Anasafiri kutoka hapa kwenda Ulaya, anakwenda kutengeneza manyamnyamu mwilini, anaonekane ana minyamanyama. What is the next? Mtoto wa kiume naye anavaa hereni. Mwanaume unavaa hereni, unavaa bangili. Mtoto wa kiume unatoga sikio. Mtoto wa kiume unavaa pete kidole cha shahada. Mtoto wa kiume unavaa pete kidole gumba. Mtoto wa kiume unatoga pua. Mahanith, madayuth. Nimekuambieni namna hiyo, na wallahi nimekuambieni, nifateni, kwani dunia ni nini? Lakini before you come in my friend, kabla an tatia, faddal hawil, kabla hujaja, sio mkwala, kabla hujaja ujue unakuja kufanya nini. Lakini nasema wanamume mnaovaa hereni ni madayuth, mahanith, na mmelaaniwa. Mtoto wa kiume anavaa bangili, mtoto wa kiume unavaa ushanga kiunoni. A'udhu billah, a'udhu billah. Taifa la madayuth. Halafu hii mijitu baadaye itakuja kuwa viongozi wetu. Hawa ndio watakaokuja kutetea ushoga hawa. Na mkitetea ushoga mwanangu, siku moja unapigwa jiwe la kisogoni, kufilia mbali maluni. Hakuna yoyote atakayetetea ushoga ndani ya nchi hii na duniani. Ukitetea ndani ya nchi hii vyovyote vile uwavyo, hata ukiwa nani, ni mwanasheria, ni waziri, ni nani, wallahi Mungu akulani, tutakupiga tu. Tukikukosa tutakupiga kwa dua. Ushoga marufuku. Bangi, oxygen, double kick, sanitizer. Watoto mmekuwa machizi, vijana mmekuwa machizi. Wiki iliyopita namtazama kijana anachukua dakika 5 kuvaa kiatu, anatembeza mguu, hawezi kuvaa. Nimesimama jirani, wanamwambia oya, double kick hiyo kick amepiga mpaka imekuwa kiza, imekuwa kiza. Anayetakiwa kuyasema haya ni nani? Ni sisi. Nakwambieni ndugu zangu, anayevaa hereni Mungu amemlani, anayevaa bangili Mungu amemlani, anayevaa mkufu Mungu amemlani, anayevaa pete kwenye kidole gumba Mungu amemlani. Unapovaa kidole cha shahada ni mtoto wa kiume, unamaanisha nini? Namuona mtoto wa kiume amevaa pete kwenye kidole cha mguu. Subhanallah, subhanallah. Mwenyezi Mungu atupe afya njema. Mwenyezi Mungu atuondolee maradhi. Mwenyezi Mungu atuondolee ukame katika nchi yetu. Mwenyezi Mungu atuongezee kipato katika nchi yetu. Mwenyezi Mungu atuongezee riziki katika nchi yetu. Allah awape afya njema wagonjwa walioko mahospitali. Allah awape afya njema wagonjwa waliopo majumbani. Allah atupe amani na utulivu katika nchi yetu. Yoyote ni sababu ya kuleta chuki na ugomvi katika nchi yetu, ya Rabbi, kwanza afya yeye wa Tanzania wabakie salama.